Dada, umeshakunywa sana. Nataka unilipe pesa yangu kwa sababu umekaa hapa unanipotezea muda. Watu wengine wameshaondoka wote, yaani umebaki wewe tu. Wewe ni mteja gani usioondoka? Hii baa ikeshi masaa 24. Hii baa tunakuja, unakunywa, unaondoka. Saa 5 kamili tumeshafunga. Hebu niangalie mimi sasa ni saa 7 kasoro usiku. Mwambie mtu anayekuja kukuchukua aje kukuchukua. Maanake sielewi, kulipa ulipi, kuondoka uondoki, nini shida?
Nikuulize wewe, umeshawahi kuteseka na mapenzi? Mapenzi yanaumiza, hasa kwa yule unayempenda hakupendi. Niongezee vinywaji ninywe, nisahau shida zangu zote. Pesa utalipwa. Mimi kwetu nina kampuni kubwa kubwa kuliko mlima.
Msichana mzima mkubwa kabisa hivyo. Yaani umekaa hapa unalia kwa sababu ya mapenzi? Eh? Unalia kwa sababu ya mapenzi? Unalizwa na mapenzi? Mimi nachotaka ni pesa yangu. Huyo aliyekutesa, aliyekuumiza moyo, mnaweza mkakaa mkazungumza huko. Lakini mimi ninachotaka ni pesa yangu bwana. Sio kaniletee mchezo. Hata kama mna pesa dunia nzima, lakini tambua hiyo ni ya kwangu. Tafadhali, usije ukanigeuza mimi yani nikachanganyikiwa sasa hivi. Kwa sababu akili yangu itakavyokaa itakuwa ni ya tofauti kabisa.
Huyo mpenda kampenda mwingine, naye mwingine naye ana mwingine, moyo sukuma damu so mengine. Sikiliza nikuambie wewe, nisikilize kwa makini. Unavyoniona mimi hapa, sifikiri ni mchovu. Mimi sio mchovu, lakini mapenzi yameniendesha. Nampenda Arthur, Arthur anampenda Shakira, ananiacha nateseka. Moyo wangu natamani niutoe niutupe kwenye jalala, usisikie maumivu.
Sasa hayo maneno unayoniambia unaniona mimi yananisaidia nini? Unakuwa umenilipa pesa? Eh? Eti we dada, anti sikiliza nikwambie. Ukiwa unakuja katika baa za watu huwa unakuja na pesa bwana. Sio unakuja kukaa hapo unalilia mapenzi. Eh? Umekunywa mapenzi hapo, sio umekunywa pombe? Nilipe pesa zangu. Mapenzi nenda kalilia kwenu na ukajinyongea kwenu, sio hapa baa.
Basi basi, umeongea sana. Nitakupa namba umpigie Arthur, yatakuja kunichukua na kukulipa pesa yako yote mpaka ya kununua hii baa. Mjukuu wangu, mbona umeniweka sana hapa nyumbani? Ulipata na changamoto gani? Eti Shakira mama, kama ulikuwa una shida yoyote ungeweza kuniambia, kwa sababu kwa namna ulivyotoka hapa muliniacha na wasiwasi. Nilijiuliza huyu mtoto kapatwa na nini, na sio kawaida yako kuweza kurejea nyumbani ukavaa mavazi tena ya kama unaenda sehemu maalum. Hebu niambie, umetoka wapi? Bibi, mimi huwa sipendi kukudanganya, lakini kuna mradi ambao tuliuanzisha katika kampuni niliyoajiriwa na yule bosi Lisa niliyekuambia. Katika huo mradi mimi ndo nilikuwa naelewa kuhusiana na huo mradi, na Arthur aliniomba sana niweze kwenda kuweza kuwawakilisha katika huo mradi. Ilikuwa ni siku muhimu sana katika kampuni yao. Nilienda na kufanya kama nilivyomwahidi Arthur, bibi, lakini mradi umefanikiwa, lakini maneno ambayo bosi Lisa ameniambia yameniumiza moyo. Hajali juhudi zangu hata kidogo. Kwani ni nini kinachoendelea mjukuu wangu? Kwa nini akwambie maneno ambayo yakuumize moyo? Ulimkosea? Bibi, nilikuficha, lakini alikuwa ameshanifukuza kazi. Ndipo nilipokuwa hizi siku mbili tatu ulizoniona nikiwa natoka, sio kwamba nilikuwa naenda kazini kule, nilikuwa naenda kutafuta kazi na nifanye na ile kazi ya usafi ambayo ulikuwa unafanyaga kwa ule mzee.
ili tupate pesa ya kulipa kodi, lakini baadaye Arthur alikuja akamlipa yule mzee. Kwa hiyo kwa sasa hivi natafuta kazi ili niweze kulipa deni la Arthur, japo ameniambia kwamba yeye hataki nimlipe.
Kwa nini ulinificha mjukuu wangu? Huyu mwanamke anawezaje kukufukuza baada ya kuweza kufanya mradi wao ukaweza kufanikiwa? Huyu mwanamke ni mnyama sana, hastahili kuitwa hata mwanamke. Hakuna mwanamke mwenye roho mbaya kama ya kwake. Mjukuu wangu, pole sana kwa shida ambazo umepitia. Najua kama bibi yako ningekuwepo na chochote, tabu zote hizi usingezipitia, lakini tunakubali kukanyagwa kwa sababu hatuna chochote. Nenda ndani kapumzike.
Sawa bibi, lakini hatutakiwi kukata tamaa. Tutapata tu bibi, hatujaandikiwa maskini kila wakati. Kuna wakati tutaweza kufanikiwa.
Alan, umeshamwona shemeji yako? Kwa sababu tokea hii project imemalizika, yani kila mtu anapita huku anaenda huku. Wakati wa event imeshakaribia. Sasa hivi watu wameanza kuingia, wale ambao tumewa-invite. Lisa haonekani, mume wake haonekani. Nini ambacho kinaendelea? Unajua familia yangu wakati mwingine nashindwa kuwaelewa kabisa. Eh? Hata Paula naye hayupo mahali pa anapotakiwa kuwepo. What is happening? Ni nini?
Baba, usijali kuhusiana na hayo. Mimi nipo, nitawapokea wageni. Nadhani labda kuna vitu ambavyo wanamalizia, watakuwepo tu hapa, wala usiwe na shaka baba. Alafu baba, Lisa unajua alivyokuwa na mambo mengi, yaani atafanya hiki, atafanya kile, atafanya kile, lakini nadhani katika akili yake anakumbuka kwamba leo kuna kasherehe kadogo ka kuweza kusherehekea ule mradi, na I hope pia wamemwambia yule msichana naye aweze kufika hapa, kwa sababu naye amechangia kwa kiasi kikubwa sana sisi kuweza kupata ule mradi.
Yote hayo nilimkabidhi Lisa ili aweze kufanya mipango, yule binti naye aweze kuwepo hapa. Ni kweli kabisa, kama sio yule binti tusingeweza kupata huu mradi, na I hope Lisa amesimamia kila kitu. Yule binti ni mtu muhimu sana katika kampuni, na sitopokea no kama yeye kutokuja kufanya kazi katika hii kampuni. Ni lazima aweze kuendelea kufanya kazi katika hii kampuni. Tunawahitaji mabinti kama wale.
Ni kweli baba, na ni vigumu sana kuweza kukutana na msichana mdogo mrembo mwenye akili kama alivyokuwa Shakira. Natamani kama Paula naye angeweza kuwa kama alivyo Shakira. Unajua Paula leo kidogo tuingize katika changamoto, kwa sababu uliona sura za wale wawekezaji namna ambavyo zilivyokuwepo. Mimi mwenyewe ya kwangu ilikuwa imeingia na disappointment kubwa sana, lakini I hope huyu Shakira na nilifurahia nilipoona Shakira amekuja kuweza kurescue ile hali.
Ni kweli Alan, hayo unayoyasema, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kufanya kitu chochote. Just make one thing. Hebu jaribu kuweza kuwatafuta hawa watu ili hii shughuli iweze kuanza mapema.
Sawa baba. Kwa nini huyu msichana hataki kuondoka katika maisha yangu? Nimfanye nini aweze kuondoka katika maisha yangu? Sitaki kumuona. Ananiletea historia ambayo nilishaisahau kitambo. Kwa nini? Nimeshaongea na Maria mara ngapi? Sitaki kumuona huyu binti. Hebu angalia sasa, kila tabia yake inafanana na ya kwangu, namna ambavyo hakati tamaa. Sijui nitafanya nini kuweza kumwondoa huyu binti katika maisha yangu. Nani ambaye alipata katika maisha yangu? Bora hata ningetoa ule ujauzito. Angalia sasa unavyonitesa.
Hivi we Paulo una tabia gani? Umeanza kunywa pombe? Kwa nini unakunywa pombe?
Hatimaye umekuja sasa kunichukua. Nilijua hutokuja. Nilijua ya kwamba utaondoka na Shakira anakuvutia zaidi kuliko mimi ninavyokuvutia. Unadai ana akili, ni msichana mnyofu, na mimi ni mpumbavu, lakini ujali moyo wangu namna ulivyokupenda wewe.
Unaongea vitu gani wewe Paula? Unashindwa kujielewa? Unafikiri baba na babu yako na ndugu zako watafurahia kuweza kukuona katika hali kama hii? Kwa nini unakunywa pombe eh?
Shakira anaingiliana vipi katika unywaji wako wa pombe? Huu ni ubabaifu wako, kukosa akili na kukosa nidhamu. Ndio maana unayafanya haya yote. Msichana mdogo, lakini hata kujitambua hujitambui. Una shida gani wewe? Una akili timamu kweli wewe? Usichojua kwamba mimi babu, baba na mama yangu wala hata bibi siwajali. Hasa kwa nini unaniumiza? Unajua nimekupenda sana. Nimekukabidhi maisha yangu, nimekukabidhi moyo wangu tokea tukiwa watoto. Nakupenda. Lakini wewe huwezi kuona hata nakupenda. Unaweza kuona tu Shakira akiwa anakupenda. Sijui vitu unavyoongea ni vitu gani, lakini nisikilize kwa makini. Hebu nyanyuka hapo, twende nyumbani kwenu, alafu kesho asubuhi na mapema, hivyo vitu unavyozungumza hapa nataka uniambie kama unavyoviongea. Siwezi kukaa hapa na kuzungumza na mlevi hata dakika moja. Nataka nizungumze na mtu aliyoko na akili timamu kichwani mwake. Kwa hiyo hebu simama, simama mara moja na twende. Mpuuzi kabisa wewe, umekosa akili. Bibi, unaelekea wapi? Mbona twaenda tu, twaenda tu bibi. Nimeshakwambia hebu endesha mpaka huko tutakapofika, mimi nitakulipa pesa yako. Usinione kama ni bibi mzee ukafikiri kwamba sina pesa. Kijana mdogo, kuwa na adabu na heshima. Pesa yako nitakupatia. Ninachotaka niweze kufika ule mtaa wa mbele. Kuna mwanamke mmoja ambaye ameniuzi sana, nataka nikazungumze naye. Analeta upuuzi, alafu na wewe tena unajaribu kuweza kunikasirisha. Tafadhali usivuke mipaka yako, sio leo. Yaani kweli bibi, unatoka nyumbani kuenda kugombana na mwanamke? Umenikodi bibi yangu, hasira kibao. Namna tulivyofunga mlango nimeona kabisa una hasira. Sikiliza nikwambie bibi, makasiriko hayatakiwi kuwepo katika dunia ya sasa. Maisha ni mafupi sana bibi yangu, unatakiwa ubaki na furaha muda wote. Hakuna haja ya kwenda na kukasirika. Bibi, mimi nimekutania utani kidogo tu, ukafikiri kwamba nakukosea adabu bibi. Siwezi kukukosea adabu, nitakupeleka mpaka unapotaka bibi yangu, hata kama ni bure. Wewe kijana mdogo, hujui ni nini ambacho kiko katika kichwa changu. Hujui ni shida gani ambayo niliyo kuwa nayo mpaka sasa inanifanya naenda huku. Unachotakiwa tu kijana mdogo ni kuendesha gari na kunifikisha ninapotaka kwenda, basi. Hiyo ndo kazi yako. Hizo kazi nyingine wachana nazo, nitamalizana nazo mwenyewe. Tafadhali usije ukavuka una kuondoka katika mipaka yako. Ni muhimu sana ukasimama katika mipaka yako. Sawa bibi, mimi nimekuelewa. Hauna haja ya kuyasema hayo yote. Wacha mimi niendeshe gari kibubububu. Tutafika, na tutakapofika hiyo sehemu utaniambia kama tumefika ama la, kwa sababu mimi sitambui unapoelekea. Wewe ndo unayejua unapoelekea bibi yangu. Lakini sio kwamba nakukuvunjia heshima. Nisamehe sana bibi yangu, wewe ni mtu mzima sana kwangu. Ni vibaya mimi kukuvunjia heshima tena katika kipindi hiki, haiwezekani kabisa. Yaani kijana una maneno mengi. Mpenzi, sikujua kama ungekuja. Unajua nini? Kiukweli Kaizam, nilikuwa nimekumisi na kukukumbuka sana. Nimekumbuka mahusiano yetu ya nyuma. Nimekumbuka namna ambavyo tulikuwa na furaha sisi sote. Kama sio baba yako, maana yake sote tungekuwa katika wakati mmoja kwa sasa. Lakini hebu tizama, nyakati zimeenda, lakini bado mapenzi yetu hayajaweza kuisha. Kaizam, nakupenda. Natamani niweze kuwa na wewe, lakini najua una mke wako. Janet, sijawahi kukusahau hata wakati mmoja. Hata nikijaribu bado nashindwa. Unajua kabisa Lisa nilimuoa kwa sababu ya baba yangu, na hakuwa chaguo langu. Wewe ndio ambaye ulikuwa chaguo langu. Nakumbuka kila kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Janet, wewe ni mwanamke mahiri sana, na kila ninapokuwa na wewe nakuwa na furaha na tabasamu moyoni. Nadhani unanielewa katika hilo. Lakini kwa sasa unajua siwezi kufanya kitu chochote, babangu ameyashikilia maisha yangu. Hivi Kaiza, kwa nini unamruhusu baba yako akushikilie maisha yako? Kwa nini usimdanganye baba yako akakupatia urithi? Hata wewe pia una deserve kuweza kupata kila kitu. Unajua baba yako amekuwa akikuendesha kwa muda mrefu, Na amekuwa akipeleka ile familia vile anavyotaka yeye. Sio kitu kizuri hata kidogo. Kwa kweli ni changamoto. Kaiza, namna ambavyo alivyokuwa anapiga vita mapenzi yetu ni kama vile mtu ambaye asiyetaka kabisa mimi na wewe tuweze kuwa pamoja. Kaiza, nakupenda, naomba uelewe hilo. Hata mimi pia nakupenda Janet, lakini tatizo ni baba yangu ndiye aliyeshikilia maisha yetu wote. Yaani baba yangu kile anachokisema ndicho kitakachofanyika. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kwenda kinyume na baba yangu, na akigundua hili, maana yake hata share katika kampuni atanyang'anya. Baba yangu ni mtu ambaye sijui nisemeje, lile analolitaka yeye ndo anataka liwe pekee na sio wazo la mtu mwingine. Hebu fanya kitu kama mwanaume Kaizan. Kila wakati usitake baba yako aweze kukuingilia katika maamuzi yako. Mwambie akugaie share yako na wewe ndo uwe na maamuzi ya kila kitu. Kaizan, inabidi sasa hivi usimame kama mwanaume imara, la sivyo babako atakupangia kila kitu kama alivyozoea kukupangia.
Anti, umemwona bibi yangu? Kwa sababu nilizungumza naye na kisha nikaenda ndani kwenda kubadilisha. Nilipotoka nimemtafuta kila mahali lakini sijafanikiwa kumuona.
Kiukweli bibi yako amenipita hapa mbio mbio, nimeshindwa kuelewa anapokimbilia ni wapi. Nimejaribu kuweza kuzungumza naye lakini hata kunisikia anisikii. Maria ameingia kwenye gari na kuondoka. Nikawa na wasiwasi, nikajua ni wewe umepata matatizo, kwa sababu nilipokuja nikamuuliza uko wapi, aliniambia umetoka na umeenda kutafuta sijui kazi, sijui umeitiwa kazi. Shakira, ni nini kinachoendelea? Hebu niambie, Maria amepatwa na nini? Anamkimbilia nani huko?
Anti, kuna vitu ambavyo nilimficha bibi. Na niliporejea nilimwambia kwamba mimi sifanyi kazi kule katika ile kampuni ambayo nilipata mara ya kwanza. Sasa hivi sina kazi, natafuta kazi. Lakini jana Arthur alipokuja nyumbani alikuwa ameniomba kuna project fulani ambayo tulianzisha. Mimi ndo nilikuwa naijua zaidi, alikuwa anataka nika present. Kwa hiyo sikuwa na njia nyingine zaidi ya kuenda kumsaidia ili tuweze kukamilisha hiyo project iweze kupita. Nilipotoka yule bosi Lisa alinitukana sana. Nilikuja nikamwambia bibi, yawezekana bibi ndiko alikoelekea eh?
Sasa hapa ndiyo ninapata picha kamili Maria anapoelekea. Ninavyomjua Maria, ni lazima aende kwa huyo mwanamke aweze kwenda kuzungumza naye. Sasa hapa tutafanya nini? Hatuwezi kumsimamisha Maria. Shakira. Maria jamani, angekaa hata akaongea na mimi, labda hasira zake zingeweza kupungua. Lakini kwa nini huyu mwanamke anakuwa anakutukana kila wakati? Umemkosea kitu gani? Yaani umeenda kuipa kampuni yake msaada na bado tena anakutukana.
Nitafanyaje sasa anti? Ni mwanamke asiyekuwa na shukrani, ndivyo alivyo. Sina kitu cha kuweza kufanya. Sasa hivi inabidi nimfuate bibi yangu, asije kamzuru. Yule mwanamke ana roho mbaya sana, na ni mwanamke ambaye haheshimu watu wasiokuwa nacho hata kidogo. Anajali.
Ni kweli binti yangu, hebu mfate kwanza bibi yako ukapate kujua huko anaendeleaje. Tusije tukawa tumekaa hapa kumbe tatizo limeshampata Maria. Mimi na wewe tutazungumza utakaporejea. Huyu mwanamke ni nani ambaye amemleta nyumbani kwangu? Ananitafuta nini jamani? Hebu mwangalie kale kabibi kasichokuwa na ubongo na akili timamu, kanakuja nyumbani kwangu kweli? Je, kama ningekuwa sijakaa hapa na kukaona, kangeweza kuniletea balaa. Ngoja nikafate.